Mimi natamani sana dagaa wapate nguvu sana kwa kusema ukweli. Kwa hivyo mikakati yetu ni mingi, lakini moja ni kuboresha, kuhakikisha kwamba tunapata ubora wa hilo zao lenyewe. Kwa hivyo tutashawishi benki kwa mfano ya kilimo na wadau wengine waweze kuingiza nguvu ya kutosha huko. Unajua hata ninyi watu wa viwanda katika michango yenu mkiweka eneo hilo mkaliangaliza, nguvu nyingi kwenye samaki sangara itapungua, watu wengi wataenda huko kwenye dagaa. Kwa hivyo wale players wa eneo la sangara watabaki wale ambao ni genuine, mtakaoingia nao katika mikataba na watakuwa kuleteni hiyo rasilimali ya kuchakata katika viwanda kwa nafasi zaidi. Taka dagaa liende hivi. Unajua ni aibu sana leo nchi yetu mpaka hii leo tunazungumzia utapiamlo, kuna baadhi ya maeneo lazima dagaa lipatikane liende huko, rahisi kabisa. Alafu uzuri wa dagaa, viwango vyake vya virutubisho ni vikubwa sana, madini ni mengi yanayopatikana humo. Kwa hivyo likitapakaa humo likapatikana limekuwa packed vizuri la madaraja tofauti tofauti, mpaka ya wale watu ambao wanaweza kununua watu wa kawaida, ienee huko dagaa.
Haya yote yanaweza yakaendelea kuwepo au tukafikia hayo kama rasilimali zetu zitaendelea kuwepo, na rasilimali zetu zinaweza kuendelea kuwepo endapo zitalindwa vizuri. Na sisi kama wadau tuna mchango mkubwa sana katika kufanikisha hilo. Natambua kwamba wako baadhi ya wadau kwa haja labda ya maslahi binafsi, unakuta kwa namna moja au ingine wanachangia uendelevu wa uvuvi haramu. Kwa mfano, unakuta kuna baadhi ya wadau wao ndo wanakuwa wateja wakubwa wa zile malighafi zinazopatikana kutoka kwa wavuvi hao haramu. Sasa tujaribu turudi kwenye uaminifu sisi kama wadau, kwa sababu uwepo wa rasilimali zile una faida ya moja kwa moja kwetu sisi kwanza kama wadau ambao tunajihusisha kwenye shughuli zile moja kwa moja, lakini pia una faida kwa jamii kwa ujumla. Tushirikiane kwenye kuhakikisha rasilimali hizi zinaendelea kuwepo ili faida zake za kibiashara ziendelee kuwa endelevu kwetu.
Kwa hiyo wizara iangalie namna yoyote ambayo itaweza kuwasaidia wavuvi. Sio samaki hazimo majini, samaki zimo. Tuna dhana duni duni ambazo hazifai. Tunashindwa kununua zana halisi ambazo zinaweza zikasababisha kupata samaki. Kwa mfano, nyavu moja saa hizi inchi 7 ni shilingi 75,000. Wamo humu wauza nyavu shilingi 75,000. Na sina uhakika vizuri kama hao watu wanaoingiza zana za uvuvi wamesamehewa kodi. Sina uhakika. Sasa kama wamesamehewa kodi, tulikuwa tunaomba wizara yenu aidha itupe sehemu maalum ambayo tutakuwa tunaenda kununua nyavu kwa bei nafuu. Mvuvi wa kawaida huwezi kununua nyavu kwa 75,000. Kama ni 6, 50,000 na kitu. Una uwezo gani? Hapa nyuma umebeba operation Sangara iliyopita.
Tunaiomba serikali iwaambie wawekezaji wetu kuanzia sasa, kama tunaijua samaki ina thamani, bei zetu iwe kama tunavyoingia benki pale, kwamba leo dola shilingi ya Tanzania kadhaa, dola kadhaa, paundi kadhaa, na bei za samaki viwandani ziwe hivyo. Lakini sasa hivi mheshimiwa, bei za samaki viwandani kwa mkulima imekuwa dili, wanakuangalia usoni, huyu mjanja, huyu mkulima zaidi, wewe mkulima zaidi unakandamizwa. Sasa hatutafika. Halafu tulikuwa tunaomba sheria ya ubora wa chakula ikiwezekana irekebishwe, ya kwamba samaki auzwe kama alivyo. Wataalamu mnaijua sheria ya mwaka gani? Samaki tukishindikizwa samaki kama alivyo, tunakwenda mtazamo hasi. Sasa hivi naiomba serikali iwe na mtazamo chanya, iangalie sheria zake zote kutunga kumkomboa mvuvi, sio kumkandamiza mvuvi.
Lakini kingine ni swala hili ambalo limejitokeza hivi karibuni la kodi ya zuio, withholding tax ya 2%. Hii ina madhara kwenye sekta ya uvuvi. Naamini Mheshimiwa Naibu Waziri tulishakutana pia tukaliongelea hili, lakini naomba pia leo niliseme mbele yako kwamba ina madhara makubwa sana Kwa upande wa sekta nzima. Kwa hiyo itaenda kuathiri upatikanaji wa samaki viwandani, lakini vile vile itaenda kuongeza samaki wengi pengine kuenda nje ya nchi zaidi, na vile vile kuwezesha mataifa mengine kama Uganda na Kenya waendelee kuexport mazao ya samaki kwa wingi zaidi kwenye masoko yale ya nje, alafu masoko yetu yakawa yameathirika kwa kiwango kikubwa sana.